Lissu ni afisa elimu wa mkoa wa Dar es Salaam. Leo hii tumetangaza majina ya vijana watakaojiunga kidato cha kwanza 2020. Tulifaulisha zaidi ya vijana 69,000 na mamia, lakini tumeweza kupeleka 63,000 na mamia, na tuna vijana wapatao 5,970 hawajapata nafasi kutokana na upungufu wa miundombinu, lakini tunajitahidi kuhakikisha kwamba kabla ya mwezi wa tatu vyumba vya madarasa vilivyokosekana vitapatikana kwa namna tutakavyoshirikiana na wakurugenzi pamoja na viongozi wengine. Kwa hiyo wananchi wasio na mashaka, au vijana wetu 5,970 watapata nafasi. Kwa hiyo uchaguzi umefanyika vizuri kwa kuzingatia mwongozo uliotolewa na Ofisi ya Rais TAMISEMI. Tumemaliza zoezi hilo. Sasa pengine nielezee kwamba Dar es Salaam tumekuwa tukifanya vizuri kwenye mitihani hii takribani miaka mitatu mfululizo kuanzia 2017, 18 na 19 tumekuwa tukiongoza namba moja kitaifa. Pengine niseme kinachotusaidia ni ushirikiano. Ushirikiano kuanzia level ya shule, wilaya hadi mkoa. Viongozi wetu wanatoa ushirikiano mkubwa sana, tukiongozwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kwa kweli tunapata sapoti kubwa. Walimu wetu sasa hivi wana ari ya kufanya kazi kwa sababu viongozi walioko juu wanawajali, na naweza nikatoa mifano michache. Sasa hivi tunavyoongea, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amefanya mambo mengi sana. Ameweza kuwasaidia walimu wetu kuwa na viwanja vya makazi kwa bei rahisi sana, kwa gharama nafuu. Lakini pia ameweza kuweka utaratibu kuwasaidia walimu wetu kwenda kazi na kurudi nyumbani bure kwenye vyombo vya usafiri vya umma. Lakini kama haitoshi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameanzisha utaratibu wa kuwajengea walimu wetu ofisi, kwa sababu tulikuwa na changamoto ya walimu kufanya kazi chini ya miti au kubanana kwenye vyumba vidogo. Sasa hivi takribani shule 38 zina ofisi za kisasa, ofisi ambazo kila kitu kiko ndani, bafu, vyoo na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo hayo yote yanawafanya walimu wetu wafanye kazi kwa bidii na matokeo yake tunakuwa na ufaulu mzuri. Kwa hiyo siri pekee inayotufanya Dar es Salaam tuendelee kuwa kinara ni ushirikiano na kuwajali walimu. Kuna shida za walimu ambazo ni za kawaida tunazitatua on spot, na zile ambazo zinahitaji maamuzi ya ngazi za juu tunazisimamia. Walimu wetu wanaendelea kufurahia kazi ya walimu.
Shukrani sana.
Mkoa wa Dar es Salaam ulikuwa na jumla ya wanafunzi 75,539 waliosajiliwa kufanya mtihani wa kumaliza elimu ya msingi mwaka huu, mwaka 2019. Kati ya wavulana ni 36,306 na wasichana ni 39,233. Idadi ya watahiniwa waliofanya mtihani huo ni 74,940 sawa na asilimia 99.21. Kati yao wavulana ni 35,940 na wasichana ni 39,000. Watahiniwa 599 sawa na asilimia 0.79, ikiwa wavulana 370 na wasichana 229 hawakufanya mtihani huo kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo utoro ambao wanafunzi 538, vifo wanafunzi 22, ugonjwa wanafunzi 20 na sababu nyingine wanafunzi 19. Watahiniwa 69,907, kwa maana kwamba wavulana 33,561 na wasichana 36,346 sawa na asilimia 93.28 walifaulu mtihani huo. Ufaulu huo umepanda kutoka asilimia 92.26 ya mwaka 2018 hadi asilimia 93.28 mwaka 2019, sawa na ongezeko la asilimia 1.02. Matokeo hayo yameufanya mkoa wa Dar es Salaam kuwa katika nafasi ya kwanza kitaifa kati ya mikoa 26 ya Tanzania bara. Aidha, wanafunzi 63,937 Waliofaulu sawa na asilimia 91.46 wamechaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2020. Aidha, wanafunzi 5970 wa manispaa ya Temeke wamekosa nafasi ikiwa ni wavulana 2590 na wasichana 3380 sawa na asilimia 8.54 ya wanafunzi waliofaulu. Wanafunzi waliochaguliwa kujiunga na shule za ufaulu mzuri zaidi ni 77 wakiwa wavulana 42 na wasichana 35. Shule za bweni ufundi ni 89 ikiwa ni wavulana 81 na wasichana 8, na shule za kawaida ni 26 wakiwa wavulana ni 13 na wasichana ni 13. Katika shule za mkoa zinazochukua wanafunzi wa mkoa wa Dar es Salaam, jumla ya wanafunzi 1905 wamechaguliwa ambapo wavulana ni 838 na wasichana 1067. Wanafunzi waliochaguliwa kujiunga katika shule za sekondari za serikali za wananchi ni 61,710 wakiwemo wavulana 29,936 na wasichana 31,774. Wanafunzi wenye mahitaji maalum waliochaguliwa kujiunga kidato cha kwanza na Ofisi ya Rais TAMISEMI ni 130 ikiwa ni wavulana 64 na wasichana 66. Kwa mchanganuo kimanispaa, waliochaguliwa kwa manispaa Ilala ni 23,956, Kigamboni ni 3468, Kinondoni ni 12,168, Temeke ni 12,319 na Ubungo ni 12,026. Kuhusu asilimia wanafunzi ya kujiunga na shule za sekondari waliofanya mtihani, transition rate kwa mkoa ni asilimia 85.2. Katika manispaa ya Ilala, hapa Ilala mjini ni asilimia 96.77, Ilala vijijini asilimia 91.88, Kinondoni ni asilimia 97.17, Temeke ni asilimia 60.58, Kigamboni ni asilimia 92.98 na Ubungo ni asilimia 92.45. Hivyo idadi kubwa zaidi ya wanafunzi waliomaliza darasa la saba wamepata nafasi za kujiunga na shule sekondari manispaa ya Kinondoni, Ilala mjini, Kigamboni, Ubungo na Ilala vijijini na Temeke. Hakuna nafasi wazi zilizobaki kwa manispaa zote. Kwa namna ya pekee napenda kuishukuru serikali ya awamu ya tano kwa jitihada inazozifanya kuhakikisha mpango wa upatikanaji wa elimu ya msingi bila malipo unatekelezwa kama ilivyokusudiwa. Nawashukuru pia maafisa elimu, walimu, wajumbe wa kamati za shule katika manispaa zote na wadau mbalimbali kwa juhudi za usimamizi na uboreshaji wa utoaji elimu, pamoja na wazazi na walezi wote kwa malezi na ufuatiliaji wa watoto wao. Natumia fursa hii kuwataka wazazi na walezi wa wanafunzi hawa kuwapeleka watoto wao kwenye shule walizopangiwa tarehe 6 mwezi wa kwanza mwaka 2020 bila kukosa. Aidha, ninawakumbusha kuwa shule 157 ambazo 57 ni manispaa ya Ilala, 14 ni Kigamboni, 26 ziko Kinondoni na 31 ziko Temeke na Ubungo ni 29 zinazopokea wanafunzi kwa kidato cha kwanza mkoani Dar es Salaam kuzingatia waraka wa elimu namba 3 wa mwaka 2016 kuhusu utekelezaji wa elimu ya msingi bila malipo. Asanteni na nashukuru sana.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.